Nini? Nini sasa?
Kisima cha bibi kinaita kwa sauti ya chini.
Mume wangu, kama nilivyokuelekeza, hali ya mtoto ndani kama unavyoiona, kila siku inazidi kubadilika. Mimi naomba bora tumpeleke tu upande mwingine, namaanisha kwa mganga wa kienyeji.
Wewe masuala yako ya uganga wa kienyeji hapa mimi kwangu mimi hakuna. Sawa sawa? Mimi mwenyewe mtu wa kiimani imani, mimi na imani zangu. Kwa masuala yako ya uganga uganga kienyeji hiyo mimi sitaki. Sawa sawa?
Sasa mume wangu, tunaishi humu ndani kwa hali hii? Dawa kila nikimnyesha hali haibadiliki, anazidi tu kupandisha homa.
Kwa hiyo nasema ukinywesha dawa hali ndio inazidi kupanda, yani kwamba anakolea. Sasa kukolea huko ndo kupona huko sasa. Kama hujui sasa. Huko ndo kupona sasa huko. Alafu mke wangu, hizo dawa alikupa yule mtoto atumie ndani ya siku 7. Alafu sasa cha ajabu ametumia siku 3 tu. Alafu unashindwa kuwepo na imani, mara wewe tuende kwa mganga, wewe si tuende wapi, hilo swala alipo. Mmezesha hizo dawa. Kwanza bado tulisali moja tu kwanza.
Eti. Ya wapi? Njoo kwanza.
Sasa nini mke wangu? Mimi na haraka bwana.
Nimekwambia kaa hapa na maongezi na wewe.
Nakusikiza.
Ehe. Vipi tena? Sikiza, ndoa zipoje? Maana mzee amepiga simu hapa aniulizia. Maana mwaka wa pili sasa toka tumeanza kuishi.
Pesa. Mimi nafahamu hili jambo. Na mimi nataka nikuoe. Ila unaona hali halisi humu ndani. Na pia ushaona hali halisi babako mahali aliyohitaji. Hela kibao. Ndio maana hapa nahangaika hangaika hapa mradi mimi nipate hela kuja kuoa mpenzi wangu. Umeelewa Zizo?
Ni muda mrefu sasa, mwaka wa pili. Kila siku najitafuta, najitafuta kila siku. Na mimi nachoka kuishi wala. Ramadhani zinakuja hatufungi kwa sababu hatujafunga ndoa. Sasa nakupa mambo haya mawili huko unakoenda ukirudi.
Fika muda mmezesha hizo dawa, tuangalie hali yake atakuwepo vipi.
Mimi wangu najua sikuelewi kabisa. Yaani nikwambia tu swala la kumpeleka mtoto kwa mganga wa kienyeji lazima ukatae. Kwani una shida gani? Mimi nakupenda sana na ninakuheshimu sana mume wangu. Lakini kwa jambo hili utanisamehe. Yaani tukilala humu ndani, asubuhi tukiamka, hali ya mtoto isipobadilika, mimi wangu utanisamehe tu. Lazima nimchukue mwanangu nimpeleke kwa mganga wa kienyeji. Kwa hapo babangu utanisamehe.
Wewe mama, naona ndoa wewe inakushinda wewe mpuuzi wewe. Kwa mganga, kwa mganga. Mpeleke mtoto wa nani? Wewe mpuuzi nini wewe? Ebo? Lakini hapa shaanza kuona mambo, ashaanza kunistukia huyu. Ila mambo ashaanza kuwa magumu hapa. Ila sawa, ulikuwa nitakuwa kwanza mwenzangu tukazungumza mambo yakae sawa.
Unaziona hizi nguo nafua hizi?
Naziona mke wangu, naziona.
Yaani hapa nafua. Una jibu la kueleweka leo naondoka nyumbani. Utakaporudi huko, rudi na majibu mawili. Kunioa ama la mimi niondoke nyumbani. Nishachoka sasa hivi. Mimi hapa nitakiwa na wanaume wengi wanahitaji kunioa, lakini nawakataa kwa ajili yako. Afu wewe kila siku unanizungusha tu ndoa kesho kesho kesho. Sikuelewi una nini?
Sikiliza. Hizi habari za wanaume wengine achana nazo kwanza. Mimi ndo nitakuoa wewe. Haya maneno maneno ya watu wengine yakausha. Na mzee atatuelewa tu, ndio maana hangaika hangaika kuna huku. Huku na huku aliponiita kuna mchongo huku. Na imani nikirudi huku nitarudi najibu sahihi na mambo yote yataisha.
Haya nenda, ila ukirudi huko kama nilivyokuambia, kama ueleweki na kiamsha nyumbani. Siwezi kuendelea tena kusubiri subiri hapa. Nishachoka saa hizi.
Hamna shida, ngoja nikawahi kwanza.
Ile mwanaume sijui likoje hili.
Mambo poa, mzima?
Poa vipi? Kama kawaida.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaendeleaje sasa hivi?
Mimi niko vizuri. Mbona nimetoka ghetto naenda kwa mama kuzingatia misosi.
Mimi ndo nilikuwa nakuja hapo geto kwako kuja kukuangalia.
Vipi, mbona hujaenda shule?
Mimi nimesema tu nyumbani pale sijisikii vizuri ili nije kukuona. Wazazi wangu wameondoka wameenda shamba ndio nikaja kukuona.
Lakini unajua kwamba elimu ni ufunguo wa maisha yako?
Bwana, mimi sio vitu vyangu.
Ina maana unatamani kuacha shule kwa ajili yangu mimi?
Ndio.
Elimu ni ufunguo wa maisha yako.
Wewe unapenda shule?
Naipenda.
Tulikuwa wawili damu moja, kicheko chetu kilijaza mtaa. Bangise na Manichobi jina moja, kila siku tulikuwa bega kwa bega.
Mzee mwenzangu. Habari yako bwana?
Safi bwana, vipi?
Kwema. Vipi maendeleo ya nyumbani?
Huku na kutoka sio kwema.
Kuna shida gani sasa ndugu yangu?
Yaani ulivyonitumia message, makili ilikuwa ndani.
Ndio.
Chapu chapu nijiandae nije kukuona. Natokea nje. Ndio. Mke wangu akaniona akaniambia, "Bwana, njoo kwanza tuzungumze huko." Unaona? Kaniambia mimi nataka unioe. Hapa leo nataka unioe. Baba yangu kanicheka anataka mazingira kumuoa. Unaona? Ila sasa kimazingira mimi nikasema mimi mazingira yale halisi ndani humu kila kitu nini unaelewa mke wangu. Na mahali nyingi aliyetaja babangu. Ndio maana nahangaika nipate jinsi ya kukuoa.
Ndio.
Akaniambia, unaona hizi nguo? Yaani sasa kaonyesha mpaka vitendo. Unaziona hizi nguo?
Ndio.
Hizi nguo mimi nikifua, yaani nikifua zikikauka nyumbani. Sio unaelewa? Sasa hapo toka na mawili. Ukirudi huko nipe jibu kamili. Unanioa au la niende nyumbani?
Kwa kikubwa sana ndoa.
Kikubwa na ndoa.
Mzee mwenzangu muoe.
Vipi?
Poa, mzima?
Mzima, uko poa?
Niko poa, niambie.
Safi, mbona hujafika shule leo?
Hamna, najisikia vibaya.
Hamna mtu amekuja kutoa taarifa kule?
Bwana, kwa Mungu tu.
Alafu mwalimu kakuulizia. Na unakumbuka kwamba Jumatatu na mitihani Sujata.
Ndio.
Kwa hiyo hujafika shule kuja kusoma? Na wewe nani?
Usimuona yule ni Labani. Sasa vipi?
Kwani nilikwambiaje kuhusu Labani?
Sasa unaniuliza tena nini? Hata kunifuatilia wewe. Au hujanizaa, sijui unanielewa.
Sawa. Lakini mimi rafiki yako.
Kwa hiyo kama rafiki yangu.
Unaacha concentrate na masomo na mwenzangu unacheza, wewe na umalaya. Aya, leo hujafika shuleni sababu ya Labani, maana nakujua.
Ndio.
Wazazi wamekuleta shule ili usome, maana wao hawajasoma. Wazazi wangu mimi hawajasoma. Wewe inabidi uje shule usome.
Bwana soma.
Sawa. Mimi nikikwambia hayo.
Safari njema. Mambo gani tunafuatiliana tumenizaa.
Mzee zangu, ila sio unaelewa.
Ndio najua.
Nikioa tu wanawake anakufa. Nikioa tu mwanamke anakufa.
Kwa hiyo amesema anataka ndoa?
Ndio.
We, muoe tu mzee mwenzangu, akifa atajua mwenyewe bwana.
Wewe jishikilie. Wewe unataka na wewe au?
Wewe na nani?
Wewe.
We mpuuzi, wewe na nani wewe?
Sema nakwambia masuala msingi na ni muoa nikiwa kifa na nakuja kwani.
Kwa na adabu wewe.
Yego.
Alafu sasa mzee mwenzangu usijizimishe data. Alafu na mimi na jambo langu kubwa. Unielewa?
Nakuelewa.
Sasa unajua wewe ulinipa dawa nikamnywisha mwanangu ule.
Ndio.
Sasa dawa mimi nimemnywesha. Sasa katika kumnywesha sasa, wewe ghafla ghafla baba ikapanda sasa hivi ninavyoongea hivi. Sio leo, sio kesho, wala sio kesho kutwa. Muda wowote dogo afanyaje? Anapindua gari. Sasa kitu kingine sasa ambacho mimi kinachonishangaza mimi kichwani mwangu hivi mpaka mimi nivurugwe. Mke wangu. Ile dawa sio isema wiki moja kwa mtoto anywe ndani ya wiki moja Sasa ajabu leo siku ya tatu mke wangu adai yule mtoto apeleke wapi?
Wiki moja tuchape.
Kwa waganga kienyeji mzee mwenzangu.
Mzee mwenzangu. Ile swala lako zito.
Hata mimi naliona sisi nitaweza siku kulibeba hili.
Yaani la kwangu mimi ndio nafuu kuliko la kwako wewe. Ila sasa unaje tupeleke kwa mkuu jambo?
Hili swali siende kwa mkuu. Hili swala tujitahidi wenyewe tusolve mambo yaishe.
Tunamalizaje sasa? Tunamalizaje?
Mimi hadi na mke wangu akijichanganya naye. Mimi nampiga chini yule.
Basi hamna namna. Tuweza kwenye bao.
Kwenye bao?
Ndio.
Basi tuondoke.
Hamna shida, hamna shida.
Naona macho yao yanabadilika, wanavaa tabasamu, moyoni baridi. Wakija msikitini sauti zinatetemeka, lakini nyuma ya pazia ni giza nzito. Wanaingia kwa kinyago cha dini, mdomo mtamu, mikono michafu, wanajifanya watu wa Mungu, halafu usiku ni wachawi wa kijijiji. Mama zetu wanalia chini kwa chini, watoto.
Sasa hizi Baba mzima?
Safi. Shikamoo mama. Mzima.
Hivyo nakutokea Zuu umemuona?
Sijamuona.
Mtoto yule mimi ananichanganya kichwa sana. Mtoto mimi kaniambia anaumwa. Kichwa kinamuuma. Nikamwambia subiri nikaoge, nikamwachia mdogo wake pale. Narudi kuoga na kukuta mtoto analia. Yeye simuoni. Eh? Nataka niende naye hospitali nikampime, nijue nini anachoumwa.
Mimi sijui, ndo nilikuwa narudi shule hivi nikifika nyumbani badilishe uniform nije kwenu.
Sasa mwanangu, ngoja kwanza nikatafute huko nakoenda. Ila huko nakoenda ukimuona, mwambie mama nakutafuta. Mimi nataka niende naye hospitali kule, nikampime, nijue nini anachoumwa. Mbona nipa pressure mwenzie?
Ah. Wewe kaka vipi?
Wewe acha tu mdogo wangu Aisha. Nilivyokwenda kule mtoni, yani kitu kilichotokea kule mtoni, yani kitu kikubwa sana.
Kitu gani?
Yani tumetambiza tu kule mtoni mimi na Mpole, nikaanza kuhadisia habari za zile habari za bibi kule kisimani kwenda kufukia. Naanza tu kutambiza nikamsimulia Mpole.
Wewe nini sasa? Kaka kuna nini?
Sasa wewe utaongea mpaka nitakapoondoka mimi. Na nimesha kupeleleza. Sijui kuandika hata kusoma. Sasa tuone mdogo wako atamwambia nini.
Kaka nini? Nini sasa? Nini mbona hapa hamna mtu hapa? Hapa kuna nani? Hamna mtu hapa, hapa kuna nani hapa jamani? Wewe. Jamani. Kaka, kaka kwanza chini hapa. Huku kuna nani sasa? Mbona hamna mtu hapa? Nani mbona hamna mtu hapa jamani? Jamani. Jamani. Kaa kwanza chini hapa. Nini jamani? Niache huko.
Anajua mtaa, anajua majina.
Ah, ndugu yangu. Vipi mbona unipi mkono?
Ndugu wako nani? Yaani wewe ndugu yangu kiimani, sio kama tumbo moja. Alafu wewe dalali, sio jishikie wewe. Haya, nipe ripoti.
Ah, kuhusu ripoti ya kule eneo lile ambalo ulikuwa umehitaji limeuzwa kwa kweli.
Subiri. Yaani hiyo kauli sio umeanza kupata wewe, nimeanza kuona mimi. Ndio maana hapa ujaji wote huu sio kupata ile shamba, hapana. Nataka hela yangu. Wewe ulikuja nyumbani mwenyewe ukaniambia bwana yule mtu anataka milioni 1. Ila sasa milioni 1 kama wewe hauna, tu kianzilio. Yaani wewe mwenyewe ukasema kuko na nyinga na mahindi. Mimi si nikatoa kimbili yangu nikakupa.
Sawa, nakumbuka. Ila mimi pale sehemu ndo kama hivyo imetokea changamoto ile. Ila sikia, kama utahitaji eneo utalipata. Sawa? Sio lile kwa sababu pale pameuzwa. Kuna eneo lingine. Patakuwa fresh tu, hilo hamna shida. Na kama unahitaji hela basi nisubiri, kutokana na hali halisi sasa hivi tunavyoiona hapa kijijini. Mimi hela napata wapi ya kulipa? Nitakupatia eneo safi, tutamalizana.
Wewe dalali. Alafu nyinyi wadalali simu mnakuwa watata nyinyi. Yaani nyinyi mwangalie sura za kuwatapeli.
Dalali wewe. Ulivyokuja nyumbani uliniambia kama kifuko kimeanza au nyasi zipo au kunde zipo.
Njaa zangu.
Sasa kwa nini unakuwa hivyo sasa? Utaka kunionesha upande wangu wa pili. Na imani unitambue vizuri. Sasa hii hamu tutafanya kwa vitendo.
Bwana, sikia. Hela ikienda kwa mganga irudi. Ukihitaji eneo nakupa, ukihitaji pesa yako nakupa. Sasa sikia, ninachokuambia, nitakupa eneo lako. Kwanza vipi, mbona hujiheshimu? Afu nilikuwa na mtu mzima. Au kipwito kinakuasha? Kinakuasha? Nitakukuna hicho. Hicho kipwito nitakukuna. Kwanza sogea kuachana na mimi.
Yaani watu 2000 hao. Kanagoso wa dalali. Sasa nitaonyesha mimi kama kipwito kinaniwasha au yeye kinamwasha kipwito. Ataona sasa.
Kisima cha bibi kinaita kwa sauti ya chini,